Hiyo akili iko wapi? Tafadhali zungumza na wenzenu, zungumza na kila mmoja. Pesa itakuja, eh? Ukitaka unaweza kula hiyo pesa, lakini ujue ya kwamba hiyo pesa haitakusaidia. Sometimes hiyo pesa imepatikana kwa sababu mtu ameuawa, eh? Ndio hiyo pesa ikapatikana. In fact, I call it blood money. Blood money. So tusimame imara, tufanye kazi na kwa uaminifu. Nyinyi ndio wapiga kura. Mkijiorganize hapa vile Olali vile mmezungumza. How many justice centers do you have in Nairobi? 21 in Nairobi. 93 nationally. You must have MPs. You must have MCA. And you can plan. You can plan. You can plan and say, we want to have from the Social Justice Center, yule mtu ambaye anatuelewa. You have MCAs, you have MPs. Ndio sababu mimi nasema nikichaguliwa, kitu ambao nitamaliza ni watu kutumia pesa ndio achaguliwe. That one I will complete. If I go in on 20, I mean 2027, 2032, pesa ambayo itatumika itakuwa ile ambayo inafuatana na serikali. Eh? Mtu watu hawezi kuja hapa ambao walipe pesa wanunue. The main reason why that is happening, ndio sababu watu wa rika yenu hawachaguliwi, sababu hawana pesa ya kuonga. Tunaelewana? So, sasa unapata mtu ambao ana mimi hata hana akili ndiye amechaguliwa kwa sababu ako na pesa. Ndio nasema let us be organized, na tukienda mbele, tukishirikiana, tukienda mbele, viongozi watakuwa wanatoka kila pahali. We want a president to come from Mathare. Why not? He is a human being. Wala watu ambao wanakaa Mathare si human beings. Kwanza, in fact, even in schools and universities, eh? Schools and universities, some of the brightest children are those from informal settlements. Informal settlements. That's the beauty. Mungu hachagui ni akina nani anapatia akili. Eh? God is fair, anapatia kila mtu. All the young people need is equal opportunity. Tunaelewana? Equal opportunity. Na equal opportunity hiyo inakuja namna gani? Watoto wa masikini na wa matajiri wapatiwe nafasi ya kwenda kwa shule. Akili yao peke yao ifanye nini? Iwatawautishe. And that's what should happen. That's what should happen. So tufanye kazi pamoja, tushirikiane so that we can have a fair and a working society. Wakati nilikubali ati nitasimama, tulizungumza na watu, iko watu wengine walikuwa wananiambia, "Bwana, unajua pahali unaenda?" Nikawauliza, "Nini?" "Utapakwa tope ile ambayo hujawahi kufanya nini?" Iko rafiki yangu mmoja aliniambia, "Utatupwa ndani ya what? Matope, ukiinua kichwa namna hii, tusipopangusa ndio hatuwezi kutambua." Nilifikiria about that. After kama mwezi mmoja nilipotangaza, nimepewa tope tayari. Eh? Nimepewa tope tayari. Mi naitwa project.
Nikuje niharibu kura ndio watu wale ambao wanatakikana kuchaguliwa wachaguliwe. Nimeulizwa kama mimi ni project, I have refused to answer. Nyinyi, hata nyinyi, mimi sitaki kuwaambia kama mimi ni project au sio project. Angalia siku vile tunaenda mbele, nyinyi peke yenu muamue kama mimi ni project au si project. I can't be bought. I cannot be bought. Na mtaona tukienda mbele. Mtaona tukienda mbele. Nataka tushirikiane pamoja, tufanye kazi kwa bidii zaidi zaidi, vile just social justice center. Mimi nataka you come together, muamue how many MCAs do you want, how many MPs do you want. Then you begin working what I call realistically. Realistically, because mkisema muko na kama wodi hapa ni gani? Dandora ward 2. Msimamishe wa mimi watu watano, mtafaulu. Mtafaulu. So that is what I call planning. Mufanye planning with other groups. Hata mnaweza sema wacha Dandora ward 2 tusaidiane, mtu ya social justice center akuje. The next ward kama iko group wengine muambie, msungumuse, muambie wacha huyu akuje hapa na sisi kwa hapa. The main thing ni kwamba in county government muwe na MCA huko ambao watatetea maslahi yenu. Get an MP. Get even a governor. Why not? Why not? If you get organized, you can. Kwanza nyinyi si ndio nyinyi mnapanga laini the whole day? Yes. I don't want, mimi sitaki kura moja kutoka kwako. Unanielewa? Wewe iko na jamii, iko na rafiki. Mimi nataka mmoja wenu, every one of you at least 10 votes. Unaelewa? Kila mmoja kura 10. Hiyo ni ile minimum. Kama wewe ulali, mimi nataka karibu 1000. Hata hiyo ni kidogo, si ndio? That's how elections are won. Hivyo ndivyo elections zinakuwa won. Nimezungumza na marafiki zangu na wengine, some lawyers. There's one lawyer nilizungumza na yeye akaniambia count on me for 200 votes. I will get you 200 votes. Atazungumza na marafiki zake, atazungumza na marafiki zake na watapiga kura. Kwa hivyo nataka muendelee na hii kazi. Nataka kuwashukuru kwa nafasi hii. We will be together with you. We will work together with you. Mutasikia mengi, mtasikia mengi. Unajua sasa watu wataanza kusema huyu wako namna hii, kwa huyu wako namna hii, huyu wako namna hii. Jadiliana kati yenu nyinyi wenyewe, mjiulize kweli Maraga ni project au ni nini? Maraga anaweza fanya hii au ni nini? And you make your own decision. You make your own decision. Nataka kuwaombea tukiendelea mbele tushughulikie maslahi ya watu wetu. The government should be able to provide basic education for all the children in Kenya. Healthcare. The government should be able to provide with healthcare. Eh? Kama iko ile ya NHIF, kama ile ilikuwa it can be worked. There is a friend of mine I have asked to check the healthcare programs ambao ziko kwa nchi zingine, ile ambayo imefaulu Na imefanywa vyema. Eh? Cuba. Yes. Cuba is one of them actually, you are right. It's one of them they are looking at. There is somebody who is looking at Malaysia. Yeah? Malaysia has how many? Almost 120 million people. More than twice our country. And they have no problem at all. Why? Wameweka kiwango. Wale ambao wako na mshahara hii wanalipa hii, wale ambao wako na mshahara wanalipa hii, wale wako iko, wale ambao hawana namna serikali inawalipia. Wale ambao hawako na namna serikali inawalipia. Na wale ambao hata nyinyi mkipewa, ukiambiwa hapa lipa shilingi 100 na hiyo ndio kiwango yako, watu work, they are happy to pay, sababu akienda hospitali hakuna cha kuambiwa ati sasa hakuna dawa, fanya hivi. That is the system tunataka kuleta. System ambayo itaweza cover everyone. Na kiwango, hata kiwango ikiwa tofauti, it will be justified and those people have no problem. In Malaysia hawana shida. Kama iko mwalimu anaamini ana mshahara yake ni shilingi 50,000, kiwango ya shilingi 50,000 ni tofauti na yule ya shilingi 40,000. And that's fair. That's fair. The main thing ni kwamba ukishalipa, huwezi kwenda hospitali urudi bila kutibiwa. Huwezi kwenda hospitali urudi bila kutibiwa. That's what happens in other countries, and why can't it happen here? Alafu pesa ile ambayo inalipwa inachukuliwa, watu wanakula, unaanza kuambiwa story hii na hii na hii. No, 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 no. That's what we want to stop. Asante sana, nataka kuwaombea mema. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi, lakini vile niliwaambia, zungumza with everyone, everyone, you, marafiki zenu wote, kila mtu awe na kura na alete the 10 people. Tutafaulu. Mungu awabariki sana.